Hello dears, karibuni tuandae makande mazuri na matamu sana kwa kutumia mahindi mabichi na kutumia maharage mabichi. Kwa hiyo nitakuwa na mahindi mabichi haya nimeyaosha, nimetoa uchafu wote, lakini pia nitakuwa na maharage mabichi pia nayo nimeyaosha na kutoa uchafu wote. Unaweza ukatumia makavu ni vizuri, lakini ukitumia maharage mabichi na mahindi mabichi kande zinakuwa tamu zaidi. Katika chombo changu nitaweka mahindi, nitaweka maji, nitabandika jikoni, yakishachemka ndipo nitakapoweka maharage. Na kiwango cha mahindi na maharage kinatakiwa kiwe sawa kwa ajili ya kupata ladha nzuri na uwiano mzuri wa mahindi pamoja na maharage. Kwa kama umeweka kilo 1 mahindi na maharage pia uweke kilo 1. Kwa hiyo haya maharage nitaweka baadaye mahindi yakishakuwa yamechemka. Baada ya kuiva makande yangu yanafanana hivi. Sorry sikuonyesha video hapo mwanzo, lakini maelezo ni yale yale kwamba baada ya mahindi yangu kuchemka nilifuata maharage na nikasubiri vyote viive kwa pamoja na kuwa na muonekano kama huo. Maharage yaive pamoja na mahindi yaive, alafu nitafuata process nyingine ya kuyaunga makande yetu kwa kutumia viungo ambavyo utaviona katika video. Sasa utamu wa makande yetu unaanzia hapa. Katika sufuria utaweka mafuta. Mafuta mimi nimeweka vijiko vile vikubwa vya chakula takriban 5. Unaweza ukapunguza au kuongeza kutokana na matumizi yako ya mafuta. Kisha nitaweka vitunguu. Kama mnavyoona vitunguu ni vya kutosha. Usibanie vitunguu. Ladha inaanzia kwenye hivi vitunguu. Kwa hiyo weka vitunguu vya kutosha. Usivibanie. Kwa sababu vitunguu vikilainika vizuri, lile rojo lake litakuja kutuletea ladha nzuri sana ya makande. Vitunguu vikishaiva kama unavyoona hapo, havijaungua, havijawa golden brown wala kahawia, ila vimerojoka tu vizuri. Kutoka kwenye vile vitunguu vingi vimepungua na kuwa vidogo kwa sababu vimerojoka na havijaungua. Kwa hiyo hakikisha haviungui, vinakuwa rojo kama ile unaloliona hapo. Baada ya kuwa vimerojoka vizuri, nitafuata kitunguu saumu na tangawizi, nachoweka cha kutosha. Mimi niliweka kijiko kimoja, nikaongeza na kijiko kingine kidogo ambacho hakijajaa vizuri. Kwa hiyo utakoroga na kuhakikisha hiyo kitunguu saumu na tangawizi vilivyosagwa vizuri vimechanganyikana vizuri na vitunguu, na hakikisha haviungui. Na kama kutakuwa kunatokea na hivi vitunguu kushika maji kushika chini kwenye sufuria, utaweka vimaji kidogo ili mradi vitunguu saumu na tangawizi visishike chini vikapoteza ladha. Kisha tutafuata chumvi, na chumvi utaweka kutokana na kiasi unachotaka, na utakoroga na kuhakikisha imechanganyika vizuri na viungo vingine. Lakini naomba nikumbushe, kama ni mgeni kwenye hii channel, usiache kusubscribe, na thamini sana mchango wako na nawapenda sana jamani. Kisha tutaweka yale makande ambayo tuliyachemsha pembeni, tutakoroga vizuri nayo yachanganyikane na vitunguu vyetu. Uwe makini, makande huwa yana tabia ya kushikashika chini, kwa hiyo uwe unayakoroga ili yasishike chini. Kwa hiyo utayaacha mpaka yatakapochemka vizuri. Baada ya kuwa yamechemka vizuri, nitaweka siagi. Hii ni option, unaweza ukaweka usiweke. Na ikishayeyuka nitafuata tui la nazi, na tui la nazi pia usibanie, weka la kutosha. Na nitaacha ili tui la nazi pamoja na makande yangu vichemke baada ya dakika kadhaa, na kama ni mpenzi wa pilipili utaweka huko pilipili. Kisha nitamalizia hoho na carrot kama ukipenda, unaweza tu ukaishia kwenye nazi na makande yako yakawa mazuri. Nitaacha chemke kama dakika 4 na makande yangu yatakuwa tayari. Makande yetu yapo tayari na unaweza kuenjoy. Bye.